Mambo vipi Tanzania? Mimi ni Junior Jacob, hii ni Matiya TV, lakini pia hii ni The Wisdom. Karibu katika kipindi chako bomba kabisa, kipindi ambacho kinakuletea mfululizo wa mada tofauti tofauti. Leo nimekuletea mada safi kabisa, mada inayosema unadhifu unakuongezea nafasi ya kujiamini. Unadhifu unakuongezea nafasi ya kujiamini na kuaminika kwa watu wengine. Kwa nini nilisema hivyo? Kwa sababu gani? Watu wengi tumekuwa na mitazamo chanya kila siku. Watu wengi tumekuwa na mitazamo safi. Tunatamani kuona kitu bora katika macho yetu. Tunatamani kuona kitu safi ndipo tukiamini hicho kitu. Nilisema hivi kwa maana ya kwamba unakuta mtu unajitengenezea mazingira ya usafi wa mwili, usafi wa mavazi, usafi na umaridadi wa jinsi wewe ulivyo. Ule umaridadi unaotengeneza, ule umaridadi unakufanya kupunguza maswali vichwani mwa watu pindi wanapokuona kwa mara ya kwanza. Mfano, umetengeneza miadi na mtu, au wengi tumezoea kusema appointment. Umetengeneza appointment na mtu, haijalishi ni mtu wa aina gani, ni mtu wa rika gani, ni mtu wa wazifa gani, ila tu pale ambapo unaenda kukutana naye kwa mara ya kwanza, endapo utakuwa safi na nadhifu, kwanza anajitengenezea maswali na anajitengenezea uhakika wa kukuamini kwamba huyu mtu naenda kufanya naye jambo hili, aidha ni biashara, aidha ni mahusiano, aidha ni kitu fulani. Anakuwa anaanza kwanza kukutafakari kwa namna ya mtazamo chanya, kwa maana ya kwamba endapo ungeenda ukiwa katika hali ya hitilafu au hali tunasema ya hovyo hovyo, sio katika usmart ule ambao sisi tunatazamia kuuona, mtu anaanza kujiuliza, huyu mtu tapeli au huyu mtu mbona yuko hivi, huyu mtu hali yake ikoje, mbona kama hana uhakika na maisha yake. Kwa nini? Ni kwa sababu tu ya unadhifu na umaridadi wa mwili, mavazi, mpaka akili pia. Kwa hiyo mtu kabla hujazungumza, kabla hujaongea, kwanza kabisa anatathmini umaridadi kwa mara ya kwanza anapokuona, anapokutazama, anaona huyu mtu ninaweza nikafanya naye kitu. Lakini pia huondoa wasiwasi wa kushirikiana na wewe. Mtu anapokuona ni nadhifu, maridadi, anakaa na wewe, kwanza ameshajiamini, ameshakutana na mtu ambaye kwa mtazamo tu wa nje amemwamini. Hata kama mtazamo wako wa I mean ndani yako, asili yako ya ndani ni tofauti, lakini kwa nje tayari mtu ameshajiwekea uhakika. Kwa hiyo anaondoa wasiwasi wa kushirikiana na wewe katika mambo yake, aidha ni biashara au ni kazi. Mfano, unaenda kwenye interview, tushazoea mtu akienda kwenye interview lazima avae koti suit, koti kali la suti. Kwa nini anaenda na koti la suti? Mtu anavaa amechomekea vizuri, shati safi la vifungo, haendi amevaa t-shirt na jeans au amevaa jeans limechanika chanika. Kwa nini? Anaamini yale mavazi aliyoyavaa akaenda nayo katika zile mandhari za ofisi, zile mandhari official tunasema, zile mandhari ambazo watu wana wazifa. Tayari na yeye inamtengenezea picha ya kuaminika, inamtengenezea picha ya kuonekana kijana huyu au binti huyu yupo katika muonekano nadhifu. Kwa hiyo hata akilini ni nadhifu hivyo hivyo, hata tabia zake na mienendo yake. Wanasema hivi, nguo au mavazi husitiri kilichopo ndani, husitiri kilichopo ndani, kwa maana ya kwamba ndani unaweza kuwa mharibifu, lakini nje mtu akakutazama kwa mtazamo tofauti kutokana na mavazi yako. Huenda wewe ndani ni smart, una akili sana, lakini kwa sababu umevaa mavazi ya tofauti, mavazi ambayo hayana muonekano mzuri, hauko smart, au kuna sometimes mtu anaenda sehemu kabisa mavazi yake ni machafu kabisa, yaani hata hali ya ule usafi tu ndio ni mavazi ya kawaida. Ninaposema unadhifu simaanishi kwamba uvae mavazi ya gharama. Hapana. Unadhifu haupo kwenye gharama. Unadhifu upo katika kujipenda, upo katika kujithamini, upo katika kujitambua kwamba mimi natakiwa kuvaa mavazi masafi yenye muonekano mzuri mbele za macho ya watu ili niweze kuongeza nini? Uaminifu. Lakini pia Waswahili wanasema umaridadi huficha umaskini. Sijui unanielewa vizuri. Waswahili wameshatuambia bwana, ukiwa maridadi, hata kama mfukoni kuna wanasema kuna nuka vumbi, lakini huku kanukia perfume, tayari umetengeneza status nzuri mbele za macho ya watu. Watu wakikutazama wanaona huyu jamaa ana hela. Unaweza ukamkuta Junior amevaa koti zuri la suti, kumbe mfukoni hana hata 100, lakini akapata heshima yake. Akapata wanasema akapewa wazifa kwa sababu ya mavazi aliyovaa, kwa sababu ya umaridadi uliotaradadi. Ushanielewa vizuri? Lakini ukavaa tu mavazi fulani hivi ambayo hayana muonekano, yapo rafu, tunasema machafu, hata mtu kukuamini kukupa pesa yake, bwana kanirushie hii M-Pesa, anaogopa. Akikaa na wewe hana nafasi ya muda mrefu wa kukaa na wewe, kwa sababu kila anapokaa na wewe anaboreka. Kuna mtu mwingine ndio tunasema ni maradhi, ni kweli, lakini tafuta tiba. Unakuta miguu inatoa harufu kali, tafuta tiba kama wewe kwako ni ugonjwa, lakini kwako kama ni uchafu, acha hiyo tabia.
Usiwe mchafu wa kiasi hicho, usiboe watu. Kuna watu wengine kweli kabisa ni maradhi yao, labda hali ya kikwapa inatoa harufu ambayo si nzuri mbele za watu, lakini sasa umetafuta tiba, eh? Umejitengenezea mazingira mazuri ya ile hali yako ya ugonjwa isiwe kuboa watu, isiwe katika hali ya kuboa watu, umejitengenezea mazingira hayo. Lakini jambo la mwisho kabisa ambalo ninaweza nikakueleza mpenzi mtazamaji wa Matiya TV na mfuatiliaji wa The Wisdom ni kwamba, unajua nikwambie kitu kimoja, hata kwenye mahusiano hakuna kitu kinachomvutia mwanamke au kijana kwa wewe binti kama umaridadi. Kwa mara ya kwanza wewe kijana, najua ukitaka kukutana na binti sehemu fulani, mmetengeneza miadi yenu, mmekubaliana miadi mkutane sehemu fulani, najua utatafuta kashati kazuri, wanasema utatungua kabati, wanasema utatafuta marashi mazuri ili tu umvutie yule binti ambaye kwa mara ya kwanza mnaenda kuonana, ili uongeze kitu fulani. Unadhani kwa nini unafanya hivyo? Ni kuongeza pointi fulani katika status yako, uonekane na wewe ni maridadi, ni nadhifu, ni mtu fulani mwenye wazifa wake, mwenye heshima yake. Ushanielewa vizuri? Kuna faida nyingi sana za kuwa mtu nadhifu. Najua hata tena nikwambie wewe kijana, mabinti wanapenda sana kijana nadhifu, kijana smart, wenyewe wanasema gentleman, anavaa vizuri, anaonekana katika mpangilio mzuri. Nilikwambia hivi, kuwa nadhifu si mavazi ya gharama, hapana. Si mavazi ghali sana eti ndio uonekane nadhifu, hapana. Mavazi ya kawaida. Tena wengine wanasema mimi naenda kuchagua mtumba classic. Kweli kabisa, kachague ka t-shirt kako ka mtumba kazuri ka shilingi 2000, ukikavaa vizuri, umevaa na suruali yako kadeti safi ya shilingi 7000. Sio paka ukatumia maelfu na maelfu ya pesa ili kuonekana maridadi. Kwa hiyo sasa jitahidi kuwa maridadi. Kijana unatafuta binti mzuri, jitahidi kuwa maridadi, jiweke nadhifu bwana. Mabinti wanapenda kijana nadhifu, lakini hata nyie mabinti, vijana wanapenda mabinti safi. Sio paka ukavaa nguo zako za nusu utupu eti uko maridadi, hapana. Vaa nguo za heshima, nguo ambazo zitakuongeza wadhifa, zitakuongeza thamani katika jamii yako. Naitwa Junior Jacob. Hii ni The Wisdom. Tulikuwa na mada hiyo kwamba unadhifu unakuongezea nafasi ya kujiamini na kuaminika kwa watu wengine. Tupa comment yako hapo chini. Tuambie, tushauri ni namna gani tunaweza tukazidi kumaintain unadhifu wetu sisi kama vijana au mtu yoyote yule ambaye anatazama kipindi hiki. Alafu then usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment maradufu zaidi ili kupata notification zetu nyingi zaidi.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.